Binti wa Kahaba sehemu ya 24. Ilipoishia, Eroji alitamka maneno hayo huku anapekua kwenye drawer la kabati ni kama anatafuta kitu cha kumwadhibu au kumdhuru nacho Viviane. Endelea. Huyu mjinga atanipiga kweli hapa nikicheza. Vivian aliwaza hayo kisha akapata wazo pale pale, akavua viatu vyake vyenye visigino virefu, akashika kiatu kimoja akaficha kwa nyuma ili kama lolote likijitokeza aweze kujihami. Eroji baada ya kupekua alitoka na bastola akamnyooshea Vivian tayari kabisa kumfyatua. Vivian alishtuka sana kwa sababu hakutegemea hata siku moja kuwa Eroji anaweza akawa anamiliki bastola. Akakidondosha kile kiatu chini kisha kwa mshangao akasema, Eroji, una bastola, unataka kuniua? Sio nina bastola wala nini, ni kwamba nakuua leo malaya wewe, niambie pale hotelini ulikuwa na nani? Ah, Eroji, weka silaha chini na kuomba, utanielewa tu. Ndiyo, nataka nikuelewe, yule ni nani? Eroji aliongea kwa sauti ya juu huku anatetemeka kwa hasira. Vivi akamjibu, yule ni Richi. Ni nani kwako? Yeye ndiyo bora kuliko mimi, si ndio? Yule ni muuaji, alimuua mama yangu. Pumbavu, nimeona kila kitu, mnalishana chakula alafu unaniambia he. Eroji aliongea kisha akaachia risasi moja. Risasi ile ilimpata Vivi kwenye bega lake la kushoto. Pale pale Vivian akaanguka chini, wakati huo damu zinamtoka. Eroji alishtuka sana maana hakutegemea kama angefyatua ile risasi, ni kama vile alifyatua kwa bahati mbaya kutokana na hasira alizokuwa nazo. Alimfuata Vivian pale chini ambapo alimuita mara kadhaa, lakini Vivi hakuongea kitu. Moja kwa moja akajua ameua. Mungu wangu, nimefanya nini? Nimeua. Eroji aliongea akiwa amejishika kichwa kisha haraka akatoka pale ndani tayari kabisa kwa kutoroka. Kweli alitoka, lakini alipofika nje aliwaza akasema, hapana, siendi popote, acha nimpeleke hospitali au mochwari, sijui, nimeua. Nimeua mimi, polisi waje wanikamate, nimewaa. Eroji aliongea kwa sauti ya juu kama kichaa kisha akarudi ndani ambapo baada ya kumchunguza sana ikiwa ni pamoja na kusikiliza mapigo ya moyo wa Vivian aligundua kuwa binti yule alikuwa bado yupo hai, hivyo haraka akamchukua na kumpakiza kwenye gari. Na safari ya kwenda hospitali ikaanza akitumia gari la Vivi. Aliendesha gari kama kichaa kiasi kwamba kila mtu alishangaa akiwa barabarani anaelekea hospitali. Kumbe kwa bahati mbaya au nzuri, Richi na yeye ndio alikuwa anaelekea nyumbani tangu aachane na Vivi, na alipoona gari la Vivian alishangaa sana akajiuliza, huyu mchumba anaelekea wapi tena, alafu mbona anaendesha gari vibaya namna hii? Richi alijiuliza swali lile kisha haraka akageuza gari akaanza kulifukuzia gari la Vivian ambapo Eroji alikuwa analiendesha kwa kasi ya ajabu. Kama nitakuwa nimeua sijui itakuwaje, naenda jela hivi hivi daa, sikubali napotea mazima. Aliwaza hayo akiwa anapangua gia kwa fujo na kuongeza mwendo wa gari ambapo baada ya muda mfupi alimfikisha hospitali, akashuka akaelekea mapokezi. Alitoa maelezo yake pale mapokezi, daktari mkuu akatoka wakaongozana mpaka kwenye gari. Baada ya daktari yule kuona hali ya Vivi, kinyume na matarajio, daktari mkuu alikataa kumpokea Vivi akitaka PFC kutoka polisi. Dokta, mgonjwa amepigwa risasi na majambazi anakufa hapa, wewe unataka nini? Sio hivyo mheshimiwa, ndiyo sheria ya nchi inavyosema, hatuwezi kumtibu mtu huyu bila PFC kutoka polisi, huenda yeye ni jambazi, tutajuaje? Pumbavu, haraka mtibu Vivian wangu, sio jambazi, nitakuwa. Eroji alizungumza hayo akatoa bastola na kumwelekezea daktari, na daktari pale bila ubishi akakubali akisema, sawa mkubwa, shusha basi, hiyo ni silaha eti, naomba shusha chini mheshimiwa. Na shusha, lakini huyu binti akifa tambua kabisa kuwa na wewe utakufa. Ah, haina tabu, tutajitahidi kuokoa maisha yake. Daktari alijibu akionekana kutetemeka. Haraka akawaita madaktari wengine ambapo walikuja na machela wakampakiza Vivi na kumuingiza ndani tayari kuanza matibabu. Wakati Vivi anaingizwa ndani huku Eroji akimsindikiza kwa macho, ghafla gari la polisi liliingia pale hospitali kwa fujo, na kabla halijapaki Eroji aliliona haraka akatimua mbio ambapo askari wale walijaribu kumfukuza bila mafanikio. Eroji akapoletea mtaani.
Vivi aliendelea kupata matibabu ya hali ya juu chini ya uangalizi wa madaktari na baada ya siku 3 alipata fahamu. Kwanza alivuta kumbukumbu kilichotokea mpaka akafika pale, na baada ya kukumbuka kila kitu hasira zilimpanda sana, akajisemea, Richi, wewe ndio chanzo cha mambo yote haya na nitakuandama mpaka siku nakufa. Nitakuua kwa mikono yangu Richi. Eroji hana kosa, ananipenda sana ndiyo maana akafanya yote haya. Aliwaza Vivi kisha akajipapasa bega lake akiwa amekunja sura yake kwa hasira, ambapo alihisi maumivu makali sana, akapiga kelele iliyowashtua madaktari. Wakafika pale haraka na kumtuliza. Masaa matatu baadaye Richi akiambatana na rafiki yake anayeitwa Denisi walikuja kumpa pole Vivian kwa yote yaliyotokea. Vivian aliongea nao akilazimisha tabasamu, pia akampa shukurani nyingi sana Richi kwa kumsaidia mpaka akaweza kuona jua kwa mara nyingine. Asante sana Richi kwa kuokoa maisha yangu. Ilikuwaje ukafika eneo la tukio na kunileta hapa? Vivian alimuuliza Richi swali lile, kwani mpaka wakati ule hakujua nani aliyemleta pale hospitali. Richi alimueleza namna ilivyokuwa na namna alivyofuata gari mpaka hospitali. Ah, kumbe ni Eroji ndiye aliyenileta hapa hospitali. Ndiyo, lakini nilishangaa maana nilipofuata gari, niliona amemshikia daktari bastola pale pale, ndiyo nikajua sio mtu mzuri. Nikaita polisi haraka, ambapo walipofika alikimbia kusikojulikana. Kumbe unamfahamu sasa, kwa nini amekupiga risasi na ni nani kwako huyo kijana? Namfahamu, ni mfanyabiashara mwenzangu. Tulikuwa na kaugomvi, sasa nikashangaa amenipiga risasi. We Vivian, yaani mtu anataka kukuua wewe unasema kaugomvi au unataka he? Kabla Richi hajamalizia sentensi ile, simu yake ilianza kuita, akapokea, akasikika akisema, ndiyo, nipo hospital na mchumba wangu, safi sana, muwekeni ndani mpuuzi huyo na atajuta kucheza na mali za watu, anataka kuniulia mke wangu. Muwekeni ndani na muwe makini asije akatoroka. Sawa sawa afande, hongera kwa kazi nzuri. Richi alimaliza kuongea na simu, akakata, kisha akiwa na furaha ya ajabu akamgeukia Vivian na kumwambia, he, mpenzi, yule mtuhumiwa amekamatwa, ataozea jela mshenzi yule. Wamemkamata ya, hakuna mtu anaweza kucheza na mimi, nilijua tu hatafika mbali. Vivian alinyong'onyea sana baada ya kusikia Eroji amekamatwa, na mpaka pale hakujua ataenda kusema nini mahakamani wakati ameshamdanganya Richi kuwa Eroji ni mfanyabiashara mwenzake. Hapa kila kitu kinaenda kuharibika sasa, oh shit. Vivian aliongea kwa sauti ya chini, akasahau kabisa kuwa Richi na Denisi walikuwa karibu yake na walisikia kabisa maneno yale ya Vivian. Kwa mshangao wa hali ya juu Richi alimuuliza, unasemaje Vivi, kila kitu kinaenda kuharibika, kivipi? Vivian alishtuka sana baada ya kusikia swali lile, kwani hakujua ajibu kitu gani mpaka pale alikuwa kama amechanganyikiwa. Itaendelea. Sapoti bado sana jamani, fanyeni mkasubscribe chaneli yangu ya YouTube nami nipate moyo wa kuendelea kuleta simulizi.